Hakunaga mtu anamhitaji Mungu wakati amekamilika. Ili umhitaji Mungu lazima uwe na udhaifu.
Amen.
Mungu Bwana akamwambia Paulo, neema yangu ya kutosha, kwa sababu uweza wangu unatimilika katika udhaifu. Maana yake Paulo ule wakati anamwambia Bwana niondolee udhaifu, Mungu akasema nikikuondolea udhaifu hautanihitaji mimi, utajiona umekamilika.
Amen.
Acha huo udhaifu ubaki kwenye maisha yako ili uendelee kurudi kwenye magoti. Acha udhaifu ubaki kwenye ndoa yako ili ukukumbushe kuomba.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unataka kila kitu kiseleleke. Ungeomba wewe. Wewe ungeomba wewe kweli. Biashara yako iseleleke, ndoa iwe nyepesi, ungeomba lini? Kuna watu raha kidogo tu Mungu anabaki pembeni. Raha kidogo tu Mungu hana nafasi, ufungi, uombi, usomi neno. Sasa Mungu acha aruhusu hivyo vitu, anayenielewa aseme amen. Hivi unafikiri kwa nini anasema nayajua mawazo unayowazia ni mawazo ya amani? Wengi waga hatuelewi. Haleluya. Hivi unafikiri Mungu kitu cha kwanza anachotamani uwe nacho ni gari, ni nyumba, ni mafanikio?
Hapana.
Cha kwanza anataka uwe na yeye.
Hapana.
Amesema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa.
Amen.
The first thing God will give you it is himself.
Amen.
Mungu atakupa yeye mwenyewe. Hicho ni kitu cha kwanza Mungu atakachokupa.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa nini? Nyumba.
Hapana.
Akatoa dhahabu.
Hapana.
Akatoa nini? Mke.
Hapana.
Akatoa mume.
Hapana.
Akamtoa mwana wake wa pekee. Mwana wake wa pekee ni nani? Neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Kwa Mungu alichotupa alipotupenda nini? Alitupa yeye mwenyewe.
Yes.
Hakuna kitu Mungu alichonacho kikubwa cha kukupa kuliko yeye mwenyewe.
Amen.
Ay. Glory to God.
Amen.
Mwambie jirani yako muamini Bwana.
Mwamini Bwana.
Mwambie kwa ushindi, muamini Bwana.
Mwamini Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani hali ulionayo ndio inakufanya umkaribie Mungu.
Yes.
Kwa siku nyingine umeamka kuna kitu, sema we changamoto haunitishi, unanisogeza zaidi kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Mkaribie Bwana zaidi. Alafu uone mwisho kuna mahali utafika, ile changamoto inapozidi kukaribia naona mkaribia Bwana, na kukaribia naona mkaribia Bwana.
Amen.
Itafika point ile changamoto itakutana na Mungu face to face. Alafu hapo lazima itabao. Haleluya.
Amen.
Lazima itaanguka.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Yes. Wewe ipeleke tu, ipeleke tu, na wewe mkaribie Bwana. Sio changamoto ndogo unaamka unasema prophet hata sijui niombeje. Yaani unakosa cha kuomba. Roho Mtakatifu unaye, neno unalo, nyimbo za kuabudu, shukurani, yani unakosa. Ah, my God, my God, my God. Sio amke hata unene. Haleluya. Nena kwa lugha, sema hapa sijui cha kuomba, lakini ninaye Roho anayenisaidia udhaifu wangu wote. Shatabakato, rosatabaya, katalabaga. Haleluya.
Amen.
Nena kwa lugha, unasema hapa sijui cha kuomba, weka nyimbo za worship. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Haleluya. Uko mwenyewe mwambie Mungu, najua wewe hujaondoka.
Amen.
Nimepoteza hela, sijakupoteza wewe.
Amen.
Nimepoteza kazi, sijakupoteza wewe.
Ndio.
Nimeachwa lakini sijaachwa na wewe.
Amen.
Hey.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu kuachwa anaumia, utahisi ameachwa na Mungu. Kakijana tu. Tena kakijana kauko nani? Iringa. Haleluya. Kwenye baridi kana kuacha unatetemeka. Kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana hajakuacha. Mwambie jirani yako Bwana hajakuacha.
Bwana hajakuacha.
Mwambie jirani yako Bwana hajakuacha katika jina la Yesu.
Bwana hajakuacha.
Haleluya.
Amen.
Mungu ametupa mamlaka. Mungu ametupa nini?
Mamlaka.
Mamlaka. Sasa naomba nimalizie. Nisome huu mstari wa akida alafu nimalizie. Kuna watu ninaamini wanabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako hakikisha umebarikiwa.
Kisha umebarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Mathayo sura ya 8, Mathayo sura ya 8 mstari wa 5. Ngoja nianze mstari wa 8. Mathayo 8:8. Kuna habari ya yule akida. Angalia alichokisema. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda uenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi ufanya hivi. Akida anamwambia Yesu, sema neno na mtumishi wangu atapona, kwa sababu na mimi nimewekwa chini ya mamlaka.
Amen.
Kuna askari wako chini yangu, nimewafundisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mamlaka inakuweka juu ya na inaweka vitu viwe chini ya.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Akida anasema kuna askari wako chini yangu, nikiwaambia nenda huwa wanaenda, nikiwaambia njoo wanakuja, kwa sababu nimepewa mamlaka. Haleluya.
Amen.
Anamwambia sasa Yesu, na wewe tamka neno, kwa sababu na wewe una mamlaka juu ya magonjwa, una mamlaka juu ya asazi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Na hiyo mamlaka leo ninayo mimi.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Juu ya asazi. Haleluya.
Amen.
Nina mamlaka juu ya vidonda vya tumbo.
Amen.
Hiyo mamlaka ninayo juu ya kifua, juu ya ukimwi, juu ya vidonda vya tumbo, juu ya miguu, sijui nini, pressure, umaskini.
Amen. Amen. Amen.
Nina mamlaka ya kuambia toka na itatoka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akida anamwambia Yesu, sema nini? Neno.
Neno.
Sasa nisikilizeni watu wa Mungu. Mungu mamlaka aliyotupa, Mungu anataka hivi. Kwa nini Mungu alitupa mamlaka? Okay, unajua ukisoma hii tunamalizia. Haleluya. Ukisoma hii Warumi sura ya 5, Biblia inasema kwamba tutatawala pamoja na Kristo, si ndio?
Amen.
Yes, Warumi 5:17 anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu ametuita tuweze kutawala.
Amen.
Huwezi ukatawala kama hujapewa mamlaka. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Na hapa watu wa Mungu niwaambieni, hili somo nimetafakari vitu vingi sana.
Amen.
Limenibariki mno. Haleluya.
Amen.
Nenda ukamwombe Mungu, kwa sababu hili somo la mamlaka ni pana.
Amen.
Mungu atakufunulia. Kwa mfano, kuna mamlaka unayo kwenye nyumba yako ambayo mimi sina.
Amen. Amen.
Kuna mamlaka unayo kwenye mwili wako ambayo mimi sina.
Sina.
Hivi tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Na kuna mamlaka mimi ninayo kwenye mwili wangu ambayo wewe haufanyi nini?
Sina.
Hauna. Kwa hiyo ugonjwa ukikaa kwenye mwili wako, unatakiwa ujiulize, nani ameuruhusu? Yaani kabla hata mtumishi hajaja kukuombea, wewe una mamlaka juu ya mwili wako. Nini kikae, nini kisikae.
Amen. Amen.
Haleluya. Una mamlaka nini kikae kwenye mwili wako na nini kisikae.
Amen.
Unayo hiyo mamlaka.
Amen.
Walioko kwenye ndoa, oye, na wale watarajiwa. Haleluya. Una mamlaka kwenye ndoa yako. Usije ukasahau hicho kitu. Popote pale usije ukasahau hii sentence. Kuna mamlaka unayo kwenye ndoa yako. Hapa mpataki. Haleluya. Narudia tena, kuna mamlaka unayo kwenye nini?
Yeah.
Kwenye ndoa yako kuna mamlaka unayo.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna mtu kinyamkela, haleluya, kinakuonea kwenye ndoa yako, unatakiwa ujiulize, nani amempa mamlaka ya kunionea?
Amen.
Kwa nini una mamlaka? Ngoja nikwambie. Unapoenda kufunga ndoa, wale ambao wamefunga ndoa, kama ni mwanaume anaapa, na kama ni mwanamke pia anafanya nini? Anaapa.
Anaapa.
Kile kiapo maana yake amekupa mamlaka.
Ndio.
Tuko pamoja tu Mungu.
Amen.
Yaani ule muda anakwambia hivi kwamba katika shida na raha sitakuacha, wewe ni mke wangu wa milele. Pale amekupa mamlaka. Vile vile kama Yesu ambavyo alitupa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Kile kitendo cha kuongea sentence. Hivi tunatokea uvielewe. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe uko kwenye ndoa, alafu mpo wawili, mpo watatu, na wewe ndio ulipewa mamlaka ya kuwa mke. Hawa wengine haleluya.
Amen.
Hivi hao wengine unawaacha wanafanya nini hapo? Haleluya. Sasa wapendwa wengi hawajui nini mamlaka. Kuna kabisa mtu mpendwa anasema mimi sielewi. Sio uelewi, wewe kuna mamlaka hujajua kuitumia. Waliingiaje? Sema sasa shida wa Kristo wa siku hizi pia ni wavivu. Ninaamini wewe mtu wa kanisa hili unaacha uvivu katika jina la Yesu.
Amen.
Naamini unaacha nini?
Uvivu.
Unaacha uvivu. Yaani kuna vitu ungefunga siku 7 visingerudi tena, yani tena ndio ingekuwa mwisho.
Amen.
Kuna vitu ungetoa sadaka yako zote, yani ungekomba mpaka na vile vya 50 50, vya 20, vya 200, vyote ungekomba ukavileta madhabahuni. Hiyo shida isingerudi tena. Lakini kwa sababu unajihurumia, na shetani waga ni mjanja, anakuzuia.
Ili usitumie nini? Mamlaka. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Mungu ametuweka tutawale. Mungu ametuweka tufanye nini?
Tutawale.
Na tunatawala pamoja na Kristo.
Amen.
Kwa vitu vikitokea huku chini, wa kwanza wa kuulizwa sio Mungu, ni sisi.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Yaani kuna vitu visipoenda sawa, usianze kusema Mungu, anza kwanza kujiuliza kimepitaje mpaka hapa. Sasa ukigundua kwamba kimeingia isivyo halali, unasema okay, kumbe shetani umeingia na hamna aliyekuruhusu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Unasema kwa damu ya Yesu rudi ulikotoka. Haleluya.
Yes.
Kwa sababu hana uhalali.
Amen.
Ameingiaje? Hana uhalali. Kitu pekee ambacho kinatakiwa kikudominate ni kitu chenye uhalali. Ni kitu chenye nini?
Chenye uhalali.
Uhalali. Ndio maana Yesu pamoja na kufanya yote, pamoja na kuwapa wanafunzi wake mamlaka, ilikuwa haitoshi mpaka damu yake ilipomwagika.
Yes.
Kwa sababu kuna vitu bado vina uhalali.
Amen.
Unaweza ukawa na mamlaka, lakini kuna vitu bado vina uhalali wa kukutesa.
Amen.
Hapo ndio inakuja kazi ya damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu inaenda kuondoa uhalali. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Ili shetani anapokuletea ugonjwa asiwe na uhalali kwamba huu ugonjwa nimeuleta kwa sababu kwenye familia yenu kuna mtu tulikubaliana. Unamwambia mimi nimefunikwa na damu ya Yesu. Mimi hauna uhalali wa kuniletea ugonjwa.
Amen. Amen.
Mpelekee mjomba, mpelekee shangazi, lakini kwangu shetani hauvuki.
Amen.
Toka katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.